Unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea faida za nyege unapokuwa unafanya mapenzi. Kuna faida ambazo unatakiwa kuzifahamu wewe unanisikiliza au wewe unaonitazama. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutega masikio na kusikiliza kwa makini ili uweze kufahamu kuwa ni faida gani ambazo unaweza kuzipata pale unapokuwa una nyege. Faida ya kwanza, husaidia kutengeneza uteute ambao utafanya tendo la ndoa liwe tamu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa unapokuwa na nyege inasaidia kutengeneza uteute katika uchi wa mwanamke ama uchi wa mwanaume ambao utafanya muweze kufanya tendo la ndoa pasipo kuwepo na msuguano wa aina yoyote ile. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo unatakiwa kuifahamu kuwa unapokuwa na nyege basi utaweza kutengeneza uteute ambao utafanya kila mmoja aweze kutengeneza na kusiwepo na msuguano wa aina yoyote ile unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kwanza ambayo unaweza kuipata pale unapokuwa una nyege. Pia faida ya pili ni kiashiria kuwa mpenzi wako amekujali au anakupenda. Kwa hiyo kama utakuwa na nyege basi ni kiashiria kimojawapo ambacho kinaashiria wazi wazi kuwa mpenzi wako anakupenda kwa dhati. Kama mtu hauna nyege naye basi kama mtu hampendi basi ni vigumu zaidi kuwa na nyege. Kwa hiyo ukiona mpenzi wako hana nyege basi ni kiashiria wazi au ni kiashiria tosha ambacho kinaashiria kuwa mpenzi wako anakupenda. Kwa hiyo ukiona hivyo basi ni vyema zaidi kuamini kuwa mpenzi wako anakupenda, kwa sababu nyege ni kiashiria tosha wazi wazi kuwa mpenzi wako anakupenda. Pia faida nyingine ya nyege, husaidia damu izunguke vizuri pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kumbuka pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, huwa kuna damu ambayo huwa yani damu huwa inazunguka hususan katika uchi wa mwanaume ama uchi wa mwanamke. Kwa hiyo pale unapokuwa na nyege basi utaona yani utakuwa unasikia damu inachemka kwa zaidi. Ni kwa sababu mwanaume ama mwanamke ameweza kutengeneza uteute nani nyege. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea damu iweze kuzunguka kwa ufanisi zaidi na zaidi, na hali hiyo kwa mwanaume itapelekea uume kuweza kudinda kwa sababu damu imepelekea kwa sababu ya nyege damu imepelekea kuanza kuzunguka katika misuli ya uume. Kwa hiyo uume utaweza kudinda kwa ufanisi zaidi. Ni kwamba hiyo ni mojawapo ya faida ya nyege. Pia faida nyingine, husaidia mwanaume au mwanamke kukojoa haraka wakati wa tendo la ndoa. Tufahamu kwamba mwanaume ama mwanamke anapokuwa na nyege basi itapelekea kuweza kukojoa kwa sababu ya ule uteute, na hali hiyo itapelekea mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa kwa pamoja, mtaweza kufika kileleni kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja anakuwa ana hamu na mwenzake. Sio kwamba mmoja ndiye anakuwa na hamu na mwenzake, hapana. Ni kwamba nyote mnakuwa na hamu pamoja. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea nyote kwa pamoja kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ndio faida mojawapo ambayo unaweza kuipata pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye au na mwanamke ambaye ana nyege na wewe. Kwa hiyo hizo ndizo faida ambazo unaweza kuzipata pale unapokuwa na nyege wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Lakini tambua kuwa ni vyema zaidi kutambua kuwa hizo ndizo faida fasaha ambazo kama utakuwa na nyege basi unaweza kuzipata ili mwenza wako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa, na wewe mwanamke ama wewe mwanaume uweze kuamini kuwa unampenda mwenzako. Kwa hiyo ushahidi tosha kama mpenzi wako anakupenda basi ni kuweza kumtazama kama hana nyege unapokuwa unampapasa au anapokuona. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini tafadhali bofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kama ni mara yako kwanza kunitazama, na pia share video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza zaidi. Lakini kama una tatizo la nguvu za kiume au unawahi kupizi, basi ni vyema zaidi kuwasiliana na hii namba ambayo inapita hapo chini ili uweze kupata dawa au lishe ambayo itaweza kusaidia wewe ili uweze kudumu zaidi wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kama wewe ni mwanamke unanitazama, basi mshirikishe mumeo ili aweze kufanya njia mbadala ambayo itaweza kufanya aweze kufanya wewe mwanamke uweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac.